Ilikuwa sheria. Yaani mfalme alikuwa na siku ya kuita mtu, ingawa wewe ni mke wake au hapana, jamaa yake hapana. Kama mfalme hakuita we, ndio wewe ulionekana kwa mfalme, basi ilikuwa kufa. Na maandiko anasema Mordekai alipoelewa na kufahamu ya kwamba Hamani adui zao amepanga kuangamiza, amepanga kuwaua, Biblia inasema Mordekai alienda kwa Esteri akamwambia Esteri, ni wakati wako wa kutuokoa. Ndugu mpendwa, angalisho, ukipata mtu wa maombi karibu yako, umpende, umuheshimu na umwamini. Watu wa maombi ni watu hatari. Sema amen. Ukipata mtu kama Esther, ukipata mtu kama Mordekai, usiwaache. Sema amen. Mungu anatengeneza mwanadamu chini ya jua. Kila mtu Mungu anatengeneza yeye na uzuri wake. Sema amen. Kama nasema kila mtu Mungu anatengeneza na uzuri wake, pia kila mtu ana ubaya yake na udhaifu wake. Lakini ukitamani kuishi mzuri, usiweke ubaya ya mtu sana, weka uzuri wa mtu. Sema amen. Mungu anayekusukuma karibu ya mtu fulani ina sababu. Leo ungeweza kwenda hata kanisa yenye watu wanajaa na tungewazika. Tungewazika. Me Mungu anakubali, anakutuma kwangu, unaishi. Si unaishi? Si unaishi? Sasa hivyo, si ndio? Mungu ana sababu ya kupeleka kila mtu kwa nafasi inayofaa kwake. Sema amen. Mungu aliona Esther akiishi na wazazi wake, basi hawezi fika mfalme. Mungu akaruhusu wazazi wafe ili Esther aende kwa mjomba, kwa maana mjomba ana kibali ya kwenda mfungwa kwa nchi ya watu. Na akienda huku ataenda pamoja na nyumba yake, na moja hapo ni Esther. Mungu ndiye anayefanya njia ili kusudi ya maisha ya mtu ibadilike. Kuna njia kingine Mungu anaweza fanya kwa macho ya watu ni vibaya, na kwa Mungu ni wokovu kwa wengine. Haleluya. Ndio. Entre parenthèses. Leo watu wengine wana celebrate gouverneur Luboya anaenda. Na sipendi furaha watu wengine. Na kwa yeye inaweza kuwa uchungu. Mais labda kutoka kwake ni wokovu kwake. Haleluya. Mimi nakwambia kwenye nyuki na ukali kukula asali ni tamu. Sema amen. Acha Mungu aendeshe mwelekeo yako, anyoshe mapito yako na njia yako, na akupeleke kwa watu wanaofaa. Na wewe umepata watu wanaofaa, tuliza ukali wako, tuliza ubaya wako, ili watu wale wanaofaa kwako wadumu baraka yako. Sema amen. Sema amen. Nataka niambie wewe mwenyewe unanisikiliza, kuna watu wengine ukiwapoteza katika maisha hautawapata tena. Mtu sasa mimi kama poteza usipatane tena. Utapata mtu mzuri sana wapi? Najua niko mzuri sio? Mepa. Mepa mzuri. Ah, hatuka kwa wewe mama. Oh, Yesu akubariki sana. Nani mwingine anasema mimi niko mzuri? Na wewe vile. Kwako naye mimi ni mzuri. Oh, Mungu akubariki sana. Na kwako pia, na kwako pia. Ah, na kwenu wote. Oh, barikiwe. Barikiwe. Haleluya. Uzuri sio kumpa pesa. Uzuri ni hali ya moyo. Uzuri ni moyo. Na mimi nataka nikwambie, mnaweza zaliwa 10 nyumbani. Mungu anaweza Kwa mtu mmoja na awe ushindi yenu wote. Mnaweza kuwa mengi nyumbani, lakini hamtawina sawa, hamtaweza sawa, bali kuna mwingine hapa ndani ya familia yako ambao ajulikane hana mafaa, wakati ya Mungu ikienea kwake, yeye ndiye Mwokozi. Yusufu alikuwa mtoto wa 11 ndani ya uzao ya Yakobo, lakini hakujulikana, hakuonekana, hakukuwa na maana, kwa sababu mama yake alikuwa mtasa, alichelewa kuzaliwa, na yeye alikuwa kwa macho ya wandugu yake kama mtu hana mafaa. Kumbe yeye ndiye Mwokozi. Kumbe yeye ndiye Mwokozi. Hakuwa tu Mwokozi ya nyumba yao, alikuwa Mwokozi ya Israeli mzima. Zaidi ya Israeli, alikuwa Mwokozi ya dunia mzima kwa wakati wake. Na hata leo Mungu anaweza kufanya. Nataka niambia wewe, usiangalie destiny ya watu ya nyumba yako yote ende sawa. Kuna wengine wanazaliwa nyumbani ni wachungaji, kuna wengine makomersa, wengine mapoligami. Bote wengi ulizala baba. Sema amen. Haujui kama nani Mungu anamkusudia haya. Maisha ya binadamu sio kwa zaa, imekusudiwa, imewekewa. Siseme yani mtu anazaliwa polygamy ndio, seme watu wazaliwe polygamy, lakini inawezekana. Na kila mtu Mungu anafanya na mafaa yake, na anatengenezwa kwa kazi fulani, kwa familia fulani. Naomba Mungu asubuhi ya leo afungue direction ya watu ambao watakuinua kwenye njia yako. Mungu afungue mapito ya watu ambao wataenda kwako. Na kitu kimoja kinaweza rudisha mtu asiye kwa njia yako arudie kwa njia yako ni maombi. Maombi inaweza fanya mtu achanganyikiwe njia, ajikute amefika kwako na amekubariki wewe. Que Dieu vous bénisse. Mungu akubariki sana. 14 tokota na bozindo, soyons bénis. Lève-toi, on va prier. Sema, ee Mungu, fungua njia yangu, nyosha mapito yangu, leta watu wanaofaa kwenye njia yangu, kwa ajili ya baraka yangu, kwa ajili ya kuinuka kwangu ndani ya nyumba yetu.
Fungua njia yangu, nyosha mapito yangu, leta watu wanaofaa kwenye njia yangu, kwa ajili ya baraka yangu, kwa ajili ya kuinuka kwangu ndani ya nyumba yetu.
Yule aliyefaa kutuinua, umwinue Yesu ili aje atuinue kwa jina la Yesu.
Yule aliyefaa kutuinua, umuinue Yesu ili aje atuinue kwa jina la Yesu.
Inua kanisa hii, inua watu wako kwa sifa yako, in Jesus name, amen.
Inua kanisa hili, inua watu wako kwa sifa yako, kwa jina la Yesu. Amen.
Pigie Yesu makofi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ushirika wa Roho Mtakatifu na upendo wa Baba yaende pamoja nasi. Tuonane après-midi kwa jina la Yesu. Amen. Allez dans la paix du Seigneur. 10h16 minutes.